Ya mambo vipi mtazamaji wa BILLS AFRICA TV? Karibu tena leo kwenye Weekend Vibe ambapo leo bwana nimekusogezea msanii mmoja ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye Bongo Flava, sio bwana? Na leo namzungumzia Jomcy bwana ambaye ametembelea kwenye studio za BILLS AFRICA TV. Tapiga naye story mbili tatu kuhusiana na changamoto zake na mambo yake ambayo anayafanya fanya kwenye mziki na nini, na ametuandalia vitu gani 2022. Tunajua kabisa mwaka ndio unaenda kukatakata na nini, na naamini kabisa wewe mtazamaji umeenjoy sikukuu na umefungua zawadi zako kwa vibe kubwa sana, sio bwana? Au sio Jomcy mzee wangu?
Ya mzee,
Na mimi tumefungua fresh kabisa.
tumefungua kibabe.
Shemeji kahusika.
Ah, hamna.
Nakubali mzee. Sema umeshaini mwana.
Shukran, shukran.
Ya umemeitisha nini red nani white white hapo fresh nini raba kibangili hapo sijui ndo shemu kahusika cheni kali mzee wangu, sema umeua sana.
Shukran father.
Oh yeah. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia leo niko na Jomcy bwana. Issue kubwa ni kupiga naye story kuhusiana na issue zake za mziki na nini. Najua kabisa kuna vitu ambavyo ametuandalia na atatuambia leo, sio bwana? Na atatuambia 2022 katuandalia vitu gani vikubwa zaidi, sio bwana Jomcy wangu?
Ya bro.
Tunajua 2022 unajua ametokea mambo mengi.
Ya ni kweli.
Wasanii wamefanya vitu vikubwa sana. So naamini 2021 umefanya vitu pia, na naimani 2022 utafanya vitu vikubwa zaidi ya 2021, au sio mzee wangu?
Kweli kabisa.
Yeah, lakini pia kwa wasiokufahamu Jomcy ndio jina kamili ama tumefoji?
Jomcy linatokana na jina langu, kifupi cha jina langu, sababu jina langu ni Sebastian Joakimu Msisi. Kwa hiyo katika kufupisha fupisha ndio ikafupishwa ikawa Jomcy, yani Joakimu Msisi.
Sema Mnyamwezi sana, tumechakachua chakachua mule, tumedavua davua nini afu tukapata kitu.
Oh yeah.
Sema poa sana mwanangu. Jomcy, mziki rasmi umeanza lini?
Mziki rasmi nimeanza nikiwa form 2, ndo mziki nilianza rasmi. Nakumbuka first time naanza mziki nilikuwa mamangu alinisikia naimba imba, bro naye akanisikia. Basi bro akaniambia tafuta producer akuweke. Ndo kipindi kile form 2 kwenye likizo ya form 2 ile nilipomaliza mtihani wa taifa nikadondoka Gongo la Mboto, kuna producer mmoja anaitwa Magu Classic, Magu Beats, ndo akaniona, nikaongea naye, akapenda uwezo wangu, akaniweka lebo. Ndo hapo ninasema mziki rasmi nimeanza sasa.
Form 2. Yaani form 2 mwanangu, ulikuwa na miaka mingapi?
Form 2 nilikuwa na miaka 10 na ngapi? Kumbukumbu sina vizuri.
Kwenye 10 na ngapi hivi nakubali. Form 2 mzee wangu hajawa changamoto labda kwa wazazi.
Changamoto ilikuwepo na of course wazazi wangu mimi walinibana, wakaniambia mpaka nikifika form 4, baada ya kumaliza form 4 ndo nianze kufanya mziki. Nakumbuka nikawa na force chini kwa chini na force hivyo hivyo nafanya ngoma, sikutoa form 2 yote kwa sababu ya wazazi walikuwa wananibana.
Wanakaza.
Ya, walikuwa wanakaza, wananiambia mpaka umalize elimu, mpaka umalize elimu na vitu kama hizo. Yeah.
Kweli mzee, una imani kwamba ungetoboa form 2 hiyo alafu unafanya muziki?
Mungu anajua kwa nini wazazi walikuwa wananikazia. Kwa hiyo najua hata ningesema ni force nisingetoboa kwa sababu
Kabisa, yani kwa sababu ujue wazazi wanataka hichi afu wanataka hichi tena na kwenye afu ujue wazazi wengi wanaamini kwamba kupitia muziki kuna masuala ya uhuni labda na nini. Labda kwa upande wako wewe wazazi labda kipindi hicho walikuwa ndio achana na mambo ya muziki bwana, kwamba kuna uhuni na nini na nini.
Kusema ukweli ujue mabrother wetu wanatuharibia sana, ambao wako juu wanatuharibia sana sifa ya mziki, lakini kiuhalisia mziki ni kazi kama kazi zingine, na zile mambo wanazofanya wao ni kwamba tu wanafanya, lakini mziki ni kazi kama kazi zingine bro. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanafikiria hivyo, na kwa sababu unajua mziki unahitaji muonekano na vitu vingine kama hivyo, kwa katika kutafuta muonekano pia ni tatizo. Kama mimi nimelelewa kwenye dini, kwa hata kunyoa hizi style nilianza kunyoa form 2 hiyo hiyo, lakini ilikuwa shughuli kidogo kunielewa.
Yaani walikuwa hawakuelewi, oh, vipi au ndo tunapoteza hela vipi nini?
Yeah, wanahisi kama nishaanza kuwa muuni hivi.
Sema walikuwa wajua wanatuharibia mzee.
Yeah, walikuwa juu wanatuharibia sifa.
Wanatuharibia kweli au?
Kweli wanatuharibia.
Yaani wanyoke tu mambo yaende sawa, kwa sababu ujue muziki na muda mwingine biashara na ni kazi pia.
Ya kweli watu tunapata hela kupitia mziki, wengine tunaishi kupitia mziki. Hasa wao wanavyokuwa wanafanya kikiki za ajabu na vitu kama hivyo vinakuwa vinatuharibia kwenye jamii wanamuziki.
Na wazazi pia wanasema unaona fulani kafanya hivi, sitaki. Huyo mwangu unaongea point sana mwana.
Ya kweli kabisa.
Waambie wakusikilize bwana, tufanye vitu tusifanye kiki.
Ama brother tu Tujengeni heshima kwenye mziki na tuachane na kiki za ajabu. Kama kiki za maendeleo zipo, unanunua gari, unanunua nyumba, unajisifia hivyo. Tuachane na kiki za ajabu wanawake na vitu kama hizo.
Tusiharibiane bwana mpaka wazazi wafikie tuanze kutukataza kufanya mziki. Ngoma ya kwanza kabisa, yani tunaanza mziki rasmi, ngoma yetu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa ngoma gani?
Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Hatufeli, ilikuwa ni trap music. Yeah.
Hatufeli.
Yeah, Hatufeli.
Hatujafeli ujue.
Hatujafeli mpaka leo.
Yaani bado tunaiti tu mzee wangu.
Hatujafeli. Maniga huwa hatufeli.
Tuna nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi ambazo nimeziachia ni nyimbo 4, lakini kwenye benki na zaidi ya nyimbo 30.
30. Yaani ni ishara ya kwamba hatufeli mzee.
Hatufeli na zote ni minyoosho.
Minyosho.
Oh yeah.
Nakumbuka ujue mimi wangu mimi nakufuatilia sana na shabiki yako ambaye na nafuatilia baadhi ya kazi zako. Tarehe 23 hivi nakumbuka ambapo ndo nahisi ulikuwa unatukaribisha na Christmas. Ulikuja na ngoma yako ya We ambapo mule ndani kuna mtoto mzuri pia alihusika. Mtoto alikuwa hana papara katulia kabisa, mziki umeenda mzee na wewe umehusika kiunyamwezi kabisa. Ulimwimbia mtu au wewe tu ulijisikia?
Na ile nyimbo sikumwimbia mtu, ile nyimbo ina story ngumu. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambiaga ukweli sana. Yaani kwenye mambo yangu ananiambiaga ukweli sana. Alikuwa anakataa nyimbo zangu zote za nyuma, hajawahi kuzipenda. Kwa hiyo nikawa nimeingia Bruce, nafanya ile ngoma nasema hii akiikataa naacha mziki. Na nikampigia DC, bro ukiikataa naacha mziki. Kwa hiyo nikafanya ile ngoma kwa hasira na nikiwa naamini kabisa hii ngoma itakuwa ni hit song.
Na ukakumbuka ile machungu ya kipindi kile hatutoboi, afu ukachanganya na wewe sasa. Sema ule mtoto katulia mule.
Oh yeah, kakaa akajitahidi, kakaa fresh sana na hajawahi kuwa vixen, yani ile ndo kazi yake ya kwanza.
Ndio kazi yake ya kwanza.
Yeah,
Hujamsumbua sumbua labda.
na hata hivyo sijuani naye.
Umekutana naye juu juu.
Timu tu ndo imemleta, tukafanya kazi na akaondoka hivyo.
Kumbe tupo chini ya timu eh?
Yeah, tupo chini ya timu inaitwa Alien Music. Ni timu ambayo inaniongoza ongoza timu yangu, nashukuru Mungu wanaponipeleka mpaka sasa hivi ni pazuri hivyo.
Kabla ya hii timu ambayo ipo sasa hivi kuna timu ambayo labda ulikuwepo nyuma yake kabla ya hii?
Yeah, nimekaa kwenye timu kadha wa kadha, management kabisa kadha wa kadha, sababu hii ni timu nimeshakaa kwenye management kadha wa kadha na niliona changamoto iliyopita ilikuwa inaitwa Starshine and the Sun. Ya nyuma yake ilikuwa ni brother tu aliamua kunishikilia. Before hapo ndo ilikuwa kwenye ile label nilikwambia Magu Classic, M Classic Sound, yeah.
Kwa nini tuliondoka huko labda kwa nini mzee, kuna tofauti gani labda? Kulikuwa kuna tofauti gani labda ndo sisi tulikuwa tu kipindi kile hatu nini hatufeli afu wenyewe wanatufelisha.
Siwezi kusema kwamba alikuwa ananifelisha direct, lakini Magu Classic ni label ambayo ilinilea mpaka baadaye ambapo alivyoona kwamba yeye anaishia kwenye audio tu, kwa akaniambia mdogo wangu ukipata mtu mwingine wa kushikilia kupeleka kwenye mavideo na maredioni na hivyo itakuwa vizuri. Nashukuru Mungu ndo nikampata huyo bro wa pale mtaani anaitwa Paulo. Alinikubali akaniweka pale uongozi, tukafanya nyimbo ya kwanza Hatufeli, nyimbo ikaenda maredioni, ikaingia hadi kwenye chat. Nashukuru Mungu kwenye redio baadhi baadhi niliingia hadi kwenye chat top 10 nikakaa. Baada hapo ndo akatokea bosi wa Starshine anaitwa Isa Manyota, shout out my brother, ambaye pia ndo amefanya hii ngoma, amefanya mixing ya hii ngoma ya We, yeye ndo amefanya mixing.
Isa Manyota.
Yeah, anaitwa Isa Manyota.
Isa Manyota, shout out sana mzee, kwa sababu ngoma ya wewe jue mimi mwenyewe ni kwa gani yani ilivyoiachia jue Christmas ndo ilikuwa yani, unajua wewe nataka niwe
Yeah. Mtaani wanasema kama wewe ni Mnyamwezi alafu hujasikiliza wewe bado sio Mnyamwezi.
wewe bado sio Mnyamwezi afu utakuwa utoboi ujue.
Sana umefeli.
Nakubali.
Isa Manyota ndo alinishikilia akanilea, nikatoa nyimbo ya Laina video nimeachia, nashukuru Mungu kwenye TV za mikoani imepigwa. Lakini pia baada ya hapo ndo bro kutokana na ushauri wa Blaza Kayumba OC na Ben Paul aliniambia mdogo wangu ukitaka kushikiliwa kwenye uongozi lazima uongozi uwe mkubwa ndo utafika, lakini kama uongozi sio mkubwa kihivyo uombe uongozi uanzishe timu yako ambayo itakuboost, mnaenda taratibu mpaka mwisho wa siku unafika. Na kweli nashukuru Mungu mpaka sasa hivi timu yangu ipo, tunafanya kazi vizuri na tunafika. Lakini pia hata Isa Manyota amejoin kwenye timu yangu, ananipush. Kwa hiyo Alien Music ni combination ya management zilizopita zote zimekaa kama timu yangu. Oh yeah.
Kwa hiyo tulihusika kwa Kayumba na Ben Paul kumbe.
Wale ni mabro wangu ambao wananishauri shauri, nikitoa ngoma, nikirekodi sometime nyimbo sijaiamini na watumia, wananiambia kama kuna makosa. Hata pia nikipiga picha nikitaka kuposti na watumiaga, bro hii unaionaje kwa brand itanishusha au vipi, wananishauri hivyo.
Muda gani tangia umeanza labda kuwasiliana nao na kupeana peana ushauri?
Brother Benny nimejuana naye muda kidogo tangu kipindi sijaachia hata line video.
Baada ya kutoka Chat Feli pale ndo nilijuana na Brother Benny, lakini Brother Kayumba ilikuwa mwaka juzi nadhani. Kuna mshikaji wangu anaitwa sasa hivi anajiita Saluclonic, aliniadi kwenye group lake, nikamkuta Kayumba, kuongea ongea, akaelewa mziki wangu, akaelewa style yangu ya uimbaji, sauti na vitu kama hizo, akaana nishauri shauri mpaka hapa nilipofika. Oh yeah.
Tangia tumejuana nao na kuanza kupeana ushauri na kuanza kutumiana nyimbo, bwana icheki hiyo nyimbo ipoje fresh nini, labda katika ngoma zao ambazo wametoa toa, hujaona labda kuna vionjo fulani vya kwako kwako hivi?
Hapana, kwa sababu sijawahi kwa na wao hawajawahi pia kuniibia chochote, ndio iko na kinachonifanya mpaka leo niendelee kuwaamini, kuwatumia hata ngoma zangu ambazo sijaziachia.
Tuwaamini hao.
Yeah, ni my brother of course.
Nakubali. Umesema kwamba una kwenye benki una nyimbo kama 30 hivi ambazo zipo zimetulia.
Yeah.
Na kuna ngoma ambazo kama 4 hivi ushaziachia sasa hivi zinaishi mjini. Hii hapa awe mtano wameipokea.
Nashukuru Mungu mtaani wamepokea vizuri sana kama Krismasi kwa mtaani kwangu pale klabu zote za mtaani kwangu zimepiga, lakini pia hata klabu zingine nimepewa taarifa zilikuwa zinapiga mpaka 44. Nashukuru Mungu clip nilitumiwa inapiga nyimbo ya Wewe.
Ah, we.
Yeah, oh yeah.
Nakubali mzee wangu. Unajua, na 2021 wasanii wengi wamekuwa wamehusika kwenye mapiano style fulani ya muziki wa South huko. Kwenye 30 zetu zile au kwenye hizi 4 kuna mapiano labda moja au 4 ngapi?
Hapana, sijafanya kabisa mapiano.
Hujafanya wewe.
Sijafanya kabisa.
Unajua unaishi ule.
Ni kweli unaishi, lakini mimi naamini kwenye mziki ambao upo tofauti na watu wengine. Ndio maana nyimbo zangu ukizisikiliza sijafanya mziki ambao unafanana na msanii yoyote. Sikiza Hatufeli ni trap, lakini mpaka kabla za Country Boy alishangaa alivyokuja kusikilizishwa. Alishangaa kwa sababu sijafanana na yeye wala sijafanana na Chin Bees, na kipindi hicho ndo alikuwa ana trend. Lakini ukija hata Laina ni Zuku, lakini sijafanana na msanii yote anafanya Zuku Lava Lava sijui Mbosso, sijafanana nao. Sipendi kufanana na wasanii. Kwa hata wasanii wakitoa mziki fulani ambao wao wanaamini unaenda, mimi huwa natoa mziki mwingine, lakini naamini mziki wangu utaenda kwa sababu ya uwezo na kudra za Mungu.
Hatufananishwi sisi. Ndio maana unaona kabisa tumepiga nyeusi kwa nyeupe, si hatufananishwi kabisa mzee wangu, au si?
Oh yeah.
Kubali. 2022 ndio hii hapo inakuja mzee wangu, na hivi karibuni tunaenda kufunga mwaka. Labda tunawaambia nini au tunawaahidi nini, kwa sababu ndo tunaaga mwaka hivyo na tumeshaachia vitu mwaka 2021. Umesema una vitu kibao ambavyo umeshaviweka benki na bado hujaviachia pia. Sasa tunawaambia nini au tunawaahidi nini vitu vizuri mashabiki ambao wanakuwa wanakufuatilia?
Kwanza mashabiki zangu, kama nilivyoahidi before kwamba mwaka huu lazima ngoma yangu itapigwa kwenye TV zao, zile zile TV zao ambao wao wana trend, na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi baadhi ya TV zishachukua nyimbo yangu na tunasubiria sikukuu iishe waanze kuzipiga sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo kama nilivyoahidi jambo linaendelea, na tukishafikia hapo manake linalofuata ni zaidi na zaidi. Lakini pia kuna collaboration kubwa nimefanya na wasanii ambao wenye majina zinakuja. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire, yajayo yanafurahisha wazee.
Yeah, je, wanafurahisha. Kwenye hizo ngoma kuna ngoma hata moja umefanya na mtoto wa kike?
Mtoto wa kike nimefanya, lakini sio ya kwangu, ni za kushirikishwa. Mimi sijashirikisha bado mtoto wa kike.
Unaogopa?
Siwaogopi, lakini ninapompa mtu ngoma tufanye collab na angalia je yeye anafiti kiasi gani, alafu pia mimi collab zangu nyingi huwa nawaandikia na washirikisha. Kwa hiyo lazima nijue anafiti kiasi gani na je ule mziki unamfiti. Kama nimeona ule mziki haujamfiti, inabidi nimtafutie mziki ambao unamfiti. Kwa hiyo ndo maana pia watoto wa kike sijafanya, lakini watoto wa kike unajua wanasumbua bro kwenye kufanya nao.
Sumbua.
Ya, unaweza kumpigia simu, niko na bwana wangu subiria, vitu kama hizo zinakuwa zinasumbua, na mimi niko serious sana na kazi zangu.
Kuna anaye kushauri nyuma yako labda mtoto wa kike yote?
Ya. Mtoto wa kike anayenishauri kwa kweli hapana.
Girlfriend.
A girlfriend kwa sasa sina.
Una.
Sina. Sina.
Si tunatoboa.
Kutoboa tutatoboa, kwa sasa nipo single. Nasubiria Mungu anibariki.
Jana ilikuwa ni Boxing Day, mtoto kakuletea zawadi gani?
Sina mtoto aloniletea.
Nakubali mzee wangu. Sema nini wewe mnyamwezi sana mwana.
Shukrani brother.
Labda ambao watakuwa wanakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na YouTube, labda wakutafutie kwa jina gani ili wazidi kuangalia kazi zako?
Oye, Instagram unaweza kanipata kama Jomcy_tz, JOMCY_TZ, lakini YouTube utanipata kama Jomcy 23. Hivyo hapo ndo napopatikana, na soon nitafungua account za Boomplay, Audiomack pamoja na Apple Tune. Yeah.
Yeah, kikubwa ni kuingia YouTube afu una subscribe, afu unaingia Instagram una follow pale, unakuwa ni unyamwezi mwingi sana. Pia mimi Instagram natumia kama official_Morash. Unakuwa unyamwezi sana wakinifollow, alafu tunaenda pamoja, sio bwana mzee wangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kipangili hichi cha kwenda mwana.
Oh yeah, kizazi kizazi.
Je, tangia muda nakiangalia nikasema huyu jamaa hajahusika kweli. Nikasema hivyo si.
Najahusika mtu, hii alihusika dada yangu, alienda kununua kwenye boksi kabisa na cheni yake, sema cheni yake sijaivaa. Vipo vilikuwa viwili na cheni yake kwa pamoja. Oh yeah.
Shout out kwa dada yake Jomcy bwana. Lakini Jomcy mimi kuna kwenye ile mimi bwana pale unapoanza ganzaga pale na wakubali sana pale. Sasa mimi kwa niaba ambao wanatutazama hapa nataka tupigie kionjo kidogo. Yaani kalaza kidogo mwanangu, unajua tena. Tugusie mzee.
First time tunaonana onana, ilikuwa mitaa ya Kinondoni yaga, moyo wangu uliuchanganya changanya, nikashindwa kumtazama usoni. And the way she looked me, akanipa nguvu nimfate, tamwaga na noti, tafanya chochote I know I and the way she look me, kanipa nguvu mi nimfate, tamwaga na noti, chochote to me, I know I can. Oh yeah, oh yeah.
Yeah, nakubali. Wewe chochote utafanya mwanangu. Yes.
Muuni akipenda hata nyumba atajenga.
Hata nyumba atajenga.
Oh yeah.
Hii sio ya kweli.
Ah, hii hapana, sio kweli.
Umeimba tu.
Nimeimba tu.
Nakubali mzee wangu. Oh yeah, ilikuwa ni Weekend Vibe ya BILLS AFRICA TV na mimi nilikuwa ni Morash kijikuu cha mtaa, ambapo nilikuwa napiga story na Jomcy bwana, ambapo umemsikia kabisa amekwambia michongo ambayo ameshaifanya 2021 na 2022, amejipangaje, anakuja na michongo gani. Kikubwa ni kuendelea kumfuatilia YouTube pale, una subscribe Instagram, una follow ili kuendelea kufuatilia kazi zake ambazo kwa anazifanya, au sio bwana? Hii ni BILLS AFRICA TV YouTube, tunatumia kama BILLS AFRICA TV. Kikubwa ni kuingia pale una subscribe ili kuendelea kupata michongo ambayo inakuwa ina trend kwenye YouTube channel yetu, au sio bwana? Pia Instagram natumia kama BILLS AFRICA TV. Ukifollow na kwa unyamwezi sana. Kwa picha kali, kwa location kali za picha, basi fika pale Gongo la Mboto mwisho, alafu unakuwa ni unyamwezi sana kwa ajili ya kupata picha kali. Lakini Jomcy, kabla hatujaanza interview pale nje uliniambia kwamba mimi pia nilishawahi kuwa mtangazaji.
Oh yeah, nilishawahi kufanya hizo issue, nilifanyaga kwenye TV online media kama mbili hivi.
Nakubali bwana, mimi naona kama vile lidude limenielemea, tufungie mzee wangu afu unyamwezi mwingi sana.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Shout out, shout out to all my niggas. Usahau kusubscribe channel hii, lakini usahau kusubscribe channel ya Jomcy. Bana, tunafunga kipindi chetu BILLS AFRICA for life my nigga.